Taarifa zilizotufikia leo hii ndani ya NiaMedia, siku chache zilizopita baada ya spika wa bunge Mheshimiwa Tulia Ackson baada ya kusimamisha bunge na vikao vyake kwa ajili ya msiba uliotokea kwa aliyekuwa mbunge wa viti maalum wa CCM ambaye anajulikana kwa jina la Irene Ndyamkama, leo hii mwili wake umeweza kuwasili katika viwanja vya ndege vya Julius Kambarage Nyerere, ambapo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akiwa ameambatana na spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Tulia Ackson na waombolezaji mbalimbali wamejitokeza kupokea mwili wa aliyekuwa mbunge wa viti maalum CCM marehemu Irene Ndyamkama katika uwanja wa ndege mjini Dodoma leo hii Aprili 27, 2022. Endelea kufuatilia taarifa zetu katika channel zetu za NiaMedia huko YouTube. Vile vile usisahau kusubscribe katika YouTube channel zetu ili kuwa kwanza kuweza kupata taarifa zetu. Vile vile usisahau kwenda kutufollow katika peji zetu za NiaMedia, katika peji zetu za mitandao ya kijamii yani Instagram, Facebook na Twitter kwa ajili ya kupata taarifa zote zilizokuwa kamili. Na kusogezea taarifa hizi kwa karibu ni mimi mwanahabari wako Mustafa Kaoneka wa NiaMedia.